Hustle imekuwa hustle. Siku hizi Kibaki, aki I wish Kibaki angekata around 15 years, hii Kenya ingekuwa London. Imagine pikipiki tunaharisiwa, mafuta yamepotea, serikali inashika pikipiki zetu, na Kibaki alitusaidia akatuanzishia pikipiki. Sasa hapa bibi pia siku hizi mabibi wanatoroka nini na nini.
Unataka kujaribu tuone kama anaweza kukubali urudi, eh?
Eh.
Haya, shikilia hapo basi, tunampigia baada ya dakika moja, sawa?
Sawa.
Haya, usikate simu tafadhali. Haya, kwa sasa ningependa kumpigia huyu ndugu.
Nani huyo ananipigia simu? Huyu nani anapiga simu sasa hivi? Halo? Yes. Ni Boniface Wabby.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Ati Radio Jambo? Ah, hapa sasa lazima kitu ni kama imeingia. Patanisho? Ah. Bwana Gidi, mimi nilikuwa nafikiria ati hata nimeshinda kitu bwana, na venye maisha imekuwa ngumu. Achieng ndiye ameleta huko.
Haya, hebu tuambie nini ilitokea kwa ufupi tu.
Sasa wacha nikwambie, huyo mtu hata mimi sitaki kumuona. Nilikuwa natoka hasoli zangu, napata kiwanja, nyumba imekuwa kiwanja. Imagine alibeba kila kitu, alisanya kila kitu kwa nyumba. Alibeba sufuria, mwiko, akabeba unga na akabeba pia redio yangu.
Haya, mimi nataka kumaliza hii kesi kwa sababu time imeenda. Naona pale tunakaribia karibia saa 3. Kwa hivyo ningependa tumalize maneno ya mwisho matamu tukimalizia patanisho.
Nampenda. Nampenda kama nyama choma.